إنما الأعمال بالنيات.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الذكر ذكر الله، وخير الهدي هدي الأنبياء، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، وأحسن السنن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر المعذرة المعذرة حين يحضر الموت، وشر الندامة ندامة يوم القيامة، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. إن المتقين في جنات وعيون وعن النار مبعدون. فيا دائم الخطايا والعصيان، ويا شديد البطل والطغيان، ربح المتقون ولك الخسران، ولمن خاف مقام ربه جنتان. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, saat ahwal kathirin minan nas wa qalla adabuhum ma'a rabbin nas wa kathurat al-ma'asi wal munkarat wa uzifat al-qinat wa ukilat amwalu ar-riba واستهين بالصلوات وهجرت المساجد وكثر المستهزئين بالدين والمستهزئات. Waja wa Allah, tuko wakati ambao kwamba wengi wetu tunaona maendeleo yetu yanapatikana kwa kumaasi Mola wetu. Tuko wakati ambao kwamba anayeonekana amechanuka ni yule anayeenda mbio kupata hasira za Allah na kuchukiwa na Allah. Tuko wakati ambao kwamba anayechukua mali ya riba ndio yajua kufanya biashara. Tuko wakati ambao kwamba mtu ajali kufanya jambo lolote, muhimu kile anachokitaka akipate. Nikapendelea khutba yangu leo tukumbushane kuhusu shahidi wa hatari sana kwetu sisi.
Hapa duniani ukifanya mambo unajichunga yale mambo ikiwa ya makosa, kusipatikane ushahidi wowote au yoyote atakayekuwa shahidi kuthibitisha kwamba wewe umekosea. Utafanya kila njia, hata kuua pia utaua ili shahidi asipatikane. Wakati wale mahakimu na majaji wanaotuhukumu huenda tukawalaghai kwa hela tulizokuwa nazo, au tukawadanganya kwa ufasaha tuliopewa na Mola wetu, au tukamlipa wakili akatutetea pamoja na kuwa yajua tumefanya makosa. Lakini wakili wengi wa saa hii sio kutetea haki, bali ni wa kumtetea mwenye pesa. Ikiwa haya mahakama ya duniani tunaenda mbio namna hii, wakati yule anayekuhukumu huenda akawa mgonjwa, huenda akaghafilika, huenda akasahau, lakini hivyo hivyo tuenda mbio tunusurike na mahakama ya duniani. Je, mahakama ambayo kwamba hakimu ni Allah tabaraka wa taala, ambaye kwamba hatuna shaka kwamba yeye ni mwadilifu, hatuna shaka yeye yuko na uwezo wa kukufanya chochote, hata huo uko na cheo kiasi gani wewe. Hatuna shaka kwamba yeye hukumu zake zote zinatoka kwa hikma na busara. Lakini hakimu huyo ambao kwamba ni Allah tabaraka wa taala hadhulumii yoyote mbele yake, tumemchukulia ni simple sana. Hakimu kana kwamba tunadhania labda mambo tunayoyafanya anayasahau au ameghafilika nayo au hayajui. Ndio maana leo ukimwambia mtu nitaenda kukushtaki polisi, atafanya bidii ende mbio akupe haki yako. Lakini mwambie Muislamu nitakushtaki kwa Allah tabaraka wa taala, anamwambia usituletee, nenda zako bana. Yani hatuna wasiwasi, subhanallah. Ndio nimesema tukumbushaneni kwamba yeye Allah tabaraka wa taala ni hakimu, na yeye Allah tabaraka wa taala ni shahidi, na yeye Allah ni muweza wa kila kitu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Na mwisho, wala yadhlimu rabbuka ahada. Je, Allah hakuwa ndo hakimu hodari kushinda mahakimu wote? Je, Allah tabaraka wa taala ni shahidi wa yale yote tunayoyafanya? Si pale tunapoendelea kufanya na akatuacha tuendelee kufanya ni kwa kuwa hafahamu tunachokifanya, bali anakupatia muda, ima muda ule utumie kwa kurudi kubadilika, au muda ule utumie kwa kuzidi kujirundikia madhambi, na pale utakaporudi kwa Allah ndipo utakapojuta zaidi. Ndio kaona Allah katika Qur'an akiongelea hawa makafiri anaowapatia uhai na uwezo na kila kitu, anasema wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Wala wasidhanie makafiri tuliowapatia muda na uhai ni kheri kwa nafsi zao, isipokuwa lengo la sisi kuwapatia muda ni ili wapate kujizidishia madhambi, kisha mwisho watapata adhabu kali na nzito mno. Ndo Allah akasema tena, dharhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun, waache wale wastarehe, wapumbazike na walaghaike na matarajio mengi ya urongo, sakhafat ya porojo, lakini kuna siku watakuja kutambua na watakuja kuelewa. Wakati huo mtu hatanufaika na kuelewa kwake na kutambua kwake. Ndugu zangu, tukifahamu kwamba sote tutarudi kwa Allah na sio malaika tu watatoka ushuhuda kwa yale tunayoyafanya, Na sio Allah peke yake atatoka ushuhuda kwa yale tunayoyafanya, na sio mtume wetu atatoka ushuhuda kwa yale tunayoyafanya. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida, vipi itakavyokuwa pindi kila umma wataletewa shahidi, na wewe tutakujalia Mtume Muhammad uwe kwa hao umma wako wewe ndo shahidi. Allah tabaraka wa taala hataki ushahidi wa yoyote, kwa kuwa yeye yajua mambo yote, lakini yaleta ushahidi kwa sababu hata huyu binadamu mbele ya Allah atapata ujasiri wa kumlaghai na kumdanganya Allah, na kila kitakachomghuri mpaka apate ujasiri wa kutaka kumdanganya Allah ni pale atakapoona rehma ya Allah ni kubwa sana. Hapo ndo ataona wacha nimdanganye, wacha nimpeleke hivi. Wallahi duniani huenda ukapata kwa kudanganya, lakini mbele ya Allah haupati mpaka uwe mkweli. Ndo Allah akasema hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, leo ndo wakweli watanufaika na ukweli wao. Liyajzi Allahu sadiqina bisidqihim, Allah atawalipa wakweli kwa ukweli wao. Sasa kwa sababu yeye Allah ataka kukubainishia kwamba ni mwadilifu na ni mwenye kutekeleza haki, huyu binadamu katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, baada ya kuonekana Mtume akicheka, hadithi imepokewa na Anas ibn Malik, kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadhahik, tulikuwa mbele ya Mtume tukamwona yuacheka na kutabasamu. Kisha Mtume akasema, hal tadruna mimma adhaku, je, mnajua ni kipi kinachonichekesha? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tumesema Allah na mtume wake ndio wanajua. Akasema kilichonichekesha au sababu ni hii, min mukhatabati al-abdi rabbahu, ni pale mja anapomwongelesha Mola wake. Huyu mja ambao kwamba hata hasa ni hawa makafiri wanaomshirikisha Allah, wakisimamishwa mbele ya Allah watamdanganya, na Allah atasema hao wanajidanganya wenyewe, hawanidanganyi mimi, kwa sababu Allah la takhfa alayhi khafiya, Allah ya'lamu sirra wa akhfa wa rabbukum a'lamu bima fi nufusikum wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum. Hizi ni aya zote za kuthibitisha Allah anajua kila kitu, ndo kuonesha Allah ni mjuzi bingwa kabisa, mpaka vitu ambavyo kwamba havitakuwa Allah ameeleza lau vingelikuwa vipi vitakuwa, mpaka vitu ambavyo kwamba havitawahi kuwa, havitawahi kuwa, pia Allah amevielezea lau vingelikuwa vitakuwa hivi. Sikieni Allah anasemaje katika Qur'an, walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal bada lahum sayyi'atu ma kasabu bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi utakapowaona hawa makafiri wamesimamishwa mbele ya moto wa Jahannam, na wakati huo moto hauna mdomo lakini utaongea, moto hauna macho lakini utaona. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira, pindi moto huu utawaona wale maadui wa Allah, moto uko mbali unatoa mgurumo na maneno makali, na moto unasema la antaqimanna alyawm mimman khalaqtahu wa abada siwak, leo nitamwadhibu yule ulimuumba peke yako na akamwabudu mwingine usiyekuwa wewe Allah.
La antaqimanna al-yawm mimman akala rizqaka wa asak, leo nitamwadhibu aliyekula riziki yako na akakuasi wewe. La antaqimanna al-yawm mimman asbaghta alayhi an-ni'am wa lam yabtaghi ridak, leo nitamwadhibu yule uliyommiminia neema zako na hakutafuta radhi zako. Siku hiyo watu wamesimamishwa katika moto huu mkali. Na vijana wenzangu, naomba mumulike zaidi, musikie haya na muyatie moyoni kabla kuyatia masikioni. Sisi mara nyingi tukitaja moto moto, watu waovu wataingia motoni, wema wataingia peponi, watu wanadhania ni sawasawa na moto wa kiribiti, utavuvia na uzime tu. Lakini angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam akiongelea moto huu ili tupate khibra, tupate mazingatio, na sisi tuliokuwa na maovu mingi tupate kubadilika. Anasema, inna ahwana nnasi adhaban yawma alqiyamati man lahu na'lani wa shirakani taghli bihima dimaghuhu kama yaghli almirjal ma yara anna ahadan ashadda minhu adhaba wa innahu la ahwanuhum adhaba. Hakika yule mwenye adhabu ndogo kabisa, hiyo ndo adhabu ya mwisho kabisa kiudogo, yani ni adhabu atakayeadhibiwa adhabu hiyo amehurumiwa sana, ni mtu atakayevishwa viatu vya moto. Ukali wa viatu vile vya moto unavyoteketeza na kuunguza, inapelekea ubongo utokote kama maji yanavyotokota katika sufuria. Tena Mtume asema mtu kama huyu yuona yeye ndo ana adhabu ndogo, wakati yeye ndo ana adhabu kubwa, wakati yeye ndo amepewa adhabu ndogo kabisa kushinda watu wote. Ikiwa hii ni ndogo, ndugu zangu waja wa Allah, mimi na wewe tuketi chini tujiulize kubwa itakuwa vipi? Na vile kubwa ni kubwa mpaka akili yetu inashindwa kutasawar na kutakhayal na kuimagine itakuwa vipi. Hatuna akili inayoweza kuimagine. Sasa hawa pindi wamesimamishwa mbele ya moto, wanasema laiti tutarudishwa duniani, tuamini aya za Allah na tuwe sisi pia ni katika waumini. Allah sema bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, bali yamedhihirika yale waliokuwa wakiyaficha huko duniani. Ni mangapi tunawafanya tukiwaficha? Tukitoka mbele ya watu tunaonekana mashallah ni kama malaika, lakini Mola wetu anatujua tukiwa tumejificha sisi na shetani hatuna tofauti. Yamedhihirika yale waliokuwa wanayaficha. Wao wanatamani warudishwe duniani, hawaturudishwa, lakini Allah sema walau ruddu laadu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Na lau watarudishwa kweli duniani, tu imagine wamerudishwa duniani, hawarudishwi, lakini wakirudishwa, hizi ahadi wanazochukua kwamba tutaamini, tutakuwa watu wema, tutakuwa waumini, ni urongo. Watarudia yale yale mabaya, na hakika wao ni waongo. Mpaka mbele ya Allah watu wanadanganya. Allah asema wa yawma nahshuruhum jamia thumma naqulu lilladhina ashraku aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin undhur kayfa kadhabu ala anfusihim. Wakifufuliwa wote wataambua, haya nyinyi washirikina, miungu yenu wako wapi? Miungu mliokuwa mnawadai kinyume changu mimi Allah. Watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, twaapa Mungu, ewe Mola wetu mlezi, hatujawahi kuwa washirikina sisi. Allah sema undhur kaifa kadhabu ala anfusihim, angalia namna gani wanazidanganya wenyewe nafsi zao. Faman yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, atakuwa kuwa muongo basi uongo wake atajidanganya mwenyewe na utakuwa ni juu yake. Sasa huyu binadamu amekuwa muongo mbele ya Allah, Ndo maana Allah sasa anataka kuleta watu watakaotoa ushuhuda, na hawaleti isipokuwa wale anaowachagua mwenyewe huyu binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume alipocheka maulizwa kitu gani kimekuchekesha? Asema min mukhatabati al-abdi rabbahu, ni vile mja atakapomwongelesha Mola wake, aseme ya Rabbi alam tujirni min adh-dhulm, ewe mja wangu, si mimi unaniweka mbali na dhulma, wewe hudhulumu mtu leo, si ni hivyo? Allah asema ndiyo, mimi si dhulumu yoyote. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama. Kisha anasema fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, mimi sikubali juu ya nafsi yangu isipokuwa shahidi atakayetokamana na nafsi yangu mwenyewe. Sikubali ushuhuda wa malaika, hata kama malaika hawadanganyi wanasema ukweli, sikubali ushuhuda wao. Sikubali ushuhuda wa yoyote, hata ushuhuda wa mtume pia sikubali. Mimi nataka ushuhuda unaotokamana na mimi mwenyewe. Binadamu anamwambia Allah tabaraka wa taala hivyo. Fayaqulu kafa binafsika alyawma alayka shahida, Allah anamwambia binadamu, imetosheleza wewe nafsi yako mwenyewe leo kuwa ni shahidi. Wa bilkirami alkatibina shuhuda, na malaika wanaoandika ni mashahidi. Lakini kwa sababu umekataa hivyo, fayukhtamu ala fihi fayuqalu liarkanihi, hapo ndipo mdomo wake unaziwiliwa, hauongei, na kiwiliwili viungo ulivyokuwa navyo ndivyo vitakavyoongea. Aliyekupatia mdomo wa kuongea ana uwezo wa kupatia chochote kengine kuweza kuongea. Ikiwa Allah ameweza kuongea na mbingu na ardhi, akaweza kuongea na moto, anaweza kuongea na chochote kile, kwa sababu yeye ni mkweli, ni muwezo wa kila kitu. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhan faqala laha walil ardi itiya taw'an au karha qalata ataina ta'i'in. Allah anaambia mbingu na ardhi, njooni kwa utiifu au kwa lazima. Mbingu inamwambia Mola wake na ardhi, ewe Mola wetu, tunakuja kwa kukutii, si kwa lazima. Mbingu na ardhi hazina akili, lakini zamtii Allah. Binadamu aliyopewa akili ana time ya kumtii Allah. Sasa hapo ndipo sasa zinatoka ushuhuda. Angalieni, mdomo unazuiliwa usiongee, lakini Allah anasema kwamba ulimi utatoka ushuhuda pamoja na kuwa mdomo umezuiliwa. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ambayo kwamba ndimi zetu Allah atajalia ulimi uwe na mdomo, hata kama ulimi uko ndani ya mdomo, na mdomo uliokuwa nao utashindwa wewe kucontrol. Saa hii unaweza kucontrol kwa kumaasi Allah, kwa kufanya chochote. Hii kupe funzo kwamba Allah ana uwezo kukuzuia usiongee, usifanye chochote. Ndo Allah anamuuliza Mtume Muhammad katika Qur'an, anamwambia qul araaitum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allahi yatikum bih unzur kaifa nusarrifu alayati thumma hum yasdifun. Waulize ewe Mtume Muhammad, je, Allah akiwafanya viziwi musisikie tena, ni nani atawafanya nyinyi musikie? Je, Allah akiwafanya vipofu musione, nani atakayewapatia macho ya kuona? Je, Allah akizuia nyoyo zenu zisifanye kazi, ni nani atawapatia nyoyo nyingine? Hakuna mwingine zaidi ya Allah. Sote tunakiri vitu hivi vyote tumepewa na Allah, lakini tunatumia hivi vitu vyote kumuudhi navyo Allah tabaraka wa taala. Allah sema, angalia namna gani tunaziweka wazi aya zetu, kisha wao wanazipuuzia, hawana haja nazo. Sasa ndimi zetu zitatoka ushuhuda, mikono yako, miguu yako itatoka ushuhuda. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Alafu angalieni Uislamu vile Allah ni mfasaha zaidi.
Asema leo tumeziziwia midomo haziongei, kinachotuongelesha ni nini? Watukallimuna aidihim, mikono ndio itatuongelesha, mikono ndio itaongea. Ni mikono na nini? Kwa upande wa mguu wa kusema watukallimuna arjuluhum watashhadu arjuluhum. Kwa upande wa mkono asema watukallimuna aidihim, kwa upande wa mguu asema watashhadu arjuluhum. Hii ni ufasaha kwamba mkono utaongea lakini miguu itatoka ushuhuda. Kivipi mkono uongee miguu ishuhudie? Kwa sababu chochote unachofanya mara nyingi unafanya kwa mkono, ufanyi kwa mguu. Hata naiba ibi kwa mguu, yuiba na mkono, miguu tu inapeleka. Hata anayezini hatumii mguu kuzini, yotumia mikono afanye kila kitu, ndo hisia zipande, shughuli iendelee. Kwa hiyo hii mikono ndio inaifanya mambo mengi, shughuli nyingi inakamilishwa na mikono, ndo mikono itaongea na miguu itatoa ushuhuda. Sasa swali ni mimi na wewe, mikono yetu itatoa ushuhuda mzuri ama mbaya? Lakini ukiangalia aya zote hizi inakuja tashhadu alaihim, si tashhadu lahum. Kwa lugha ya Kiarabu tashhadu alaihim bimaana ni ushuhuda wa kushuhudia maovu, sio mazuri. Sote tunajijua, bali linsanu ala nafsihi basira. Turudi nyuma na tubadilikeni na turekebishe maovu yetu, kwa sababu kiwiliwili chetu kitatoka ushuhuda mbele ya Mola wetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislamu, naomba nikamilishe khutba yangu kwa hizi aya nitakazozisoma, na natumai aya hizi zitaweza kutubadilisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Anasema Allah katika Quran, hatta idha ma jauha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardaakum faasbahtum minal khasirin fa in yasbiru fannaru mathwan lahum wa in yasta'tibu fama hum minal mu'tabin. Allah anaelezea mpaka pale watakapokujia moto wa Jahannam, hapo ndipo shahida alaihim sam'uhum, masikilizi haya tunaosikia nayo yatakuwa na mdomo wa kutoa ushuhuda. Wa absaruhum, na macho haya tunaotizama nayo yatakuwa na mdomo wa kutoa ushuhuda. Wa juluduhum bima kanu ya'malun, na mwili utatoa ushuhuda kwa yale tuliokuwa tunayafanya. Kweli ni jambo la kushangaza, masikio na macho na ulimi kuongea, lakini cha kushangaza zaidi ni Allah kujalia mwili pia utoe ushuhuda. Ilikuwa yatosheleza Allah akisema mwili utatoka ushuhuda, mwili uko kwa mkono, mwili uko kwa macho, mwili uko kwa masikio, mwili uko kwa mdomo, mwili uko kila mahali katika kiungo chako. Na hiyo ndo kiungo kikubwa katika viungo vya binadamu, mwili wake. Lakini amevitaja hivi vingine, kisha baadaye akaja kuambia pia mwili utatoka ushuhuda. Bimaana yani wewe mzima utajitolea ushuhuda mbele ya Allah, si kwa kupenda, ni lazima iwe hivyo. Hapo ndipo mtu ataambia mwili wake, waqalu lijuludihim lima shahidtum alayhi, mwili wangu kwa nini umetoka ushuhuda? Mbona mimi nafanya njama njama nikutetee, kwa sababu nitaingizwa motoni mimi, na mimi nikichomeka ndo mwili utachomeka.
Innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Waliokufuru wataingizwa motoni, kila mili yao inavyoungua Allah yobadilisha mwili mwengine. Kwa hiyo mimi natetea ili wewe mwili tusiingizwe motoni ukaadhibiwa, lakini mwili utasemaje? Allah ametuongelesha na Allah ana uwezo wa kuongelesha yoyote, na lazima akituongelesha lazima tujibu. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Kisha mbele akasema wama kuntum tastatiruna, na nyinyi hamkuwa na uwezo wa kujistiri hadi viungo vyenu na kiwiliwili chenu na mwili wenu usigundue yale tunayoyafanya. Mimi naomba kuna wasomi hapa, mkitoka nendeni mkafanye utafiti. Je, mwili uko na memory ya kuhifadhi kitu? Wacha ubongo, mimi sisemi ubongo. Mwili, ngozi uliokuwa nayo, kwa ufanisi wa Allah ameumba ngozi pia iko na memory ya kuhifadhi jambo. Tokeni muende mkaangalie. Mimi sijasoma secular, lakini haya nawaambia nina yakini nayo, sina shaka nayo. Hatuwezi jificha sisi mwili wetu ukose kugundua yale maovu tunayoyafanya, lakini sisi tunajificha watu wasituone, hata kama tuna uhakika Mungu yotuona. Afadhali Mungu atuone, lakini watu wasituone. Ndo akasema mbele Allah tabaraka wa taala, walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, lakini mulidhania kwamba Allah hajui mengi munayoyafanya. Na huku kudhania kwamba Allah hajui mengi tunayoyafanya ndio imetuangamiza zaidi. Alam ya'lam bi anna Allaha yara ayahsabu al-insanu an lam yarahu ahad inna Allaha la takhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Hizi ni aya zote zimetajwa katika Qur'ani yetu, na sisi tuamini Qur'an, lakini sisi ndio tumwasi Allah pamoja na kuwa hizo aya ziko ndani ya Qur'an. Lao ingekuwa tunawaongelesha ni hawa wasiokuwa Waislamu, tungesema hawaiamini Qur'an, wataelewaje? Lakini sisi tunaongea na nyinyi tunawaongelesha, tunasoma hapa, lakini tukirudi ni yale yale tunayofanya. Mungu aendelee kutusamehe na kuturehemu. Idha khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allaha yaghfulu sa'atan wala anna ma tukhfihi anhu yaghibu alam tara anna al-yawma asra'u dhahiban wa anna ghadan lin-nadhirina qaribu. Ukipwekeka ukawa peke yako, useme niko peke yangu sionekane, ufanye. Idha khalawta biribatin fi dhulmatin wan-nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahyi min nadhri al-ilahi wa qul laha ya nafsu inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Wewe pale unapojificha kwa giza, ushajiuliza aliumba giza mpaka utumie giza kumasi Allah ni nani? Ni yeye Allah tabaraka wa taala. Waja'alna al-laila libasa, tumejalia usiku ni vazi, na vazi kawaida yake ni kustiri uchi, na kuna nyuchi nyingi zinadhihirika usiku, lakini usiku umeficha, imekuwa ni vazi. Sasa hii mili yetu itatolea ushuhuda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kuanzia sasa tujiandae ili mili yetu ikitoka ushuhuda itoke kwa mazuri tuliokuwa nayo, si kwa maovu. Allah tusamehe na atubadilishe, kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo kwamba wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun wabadalahum sayiatu ma kasabu, yatadhihirika yale maovu yote tuliyoyachuma. Al-umru yanqusu wadh-dhunubu tazidu wa tuqalu atharatu al-fata fayaudu hal yastati'u juhudu dhanbin wahidin rajulun jawarihuhu alayhi shuhudu والمرء يسأل عن سنيه فيشتهي تقليلها وعن الممات يحيد. Umri unapungua na madhambi yanaongezeka, na mtu anapoteleza anasamehewa kijana na anarudia tena madhambi. Je, mtu anaweza kupinga dhambi moja alilokuwa nalo wakati viungo vyake ndo vitatoa ushuhuda mbele ya Allah tabaraka wa taala? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، سرها وعلانيتها، أولها وآخرها. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. اللهم لا تأخذنا إليك إلا وأنت راض عنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.